Mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa ambayo pia imebarikiwa na Mungu kwa sababu karibu na madini ya aina zote. Tuna reserve kubwa sana ya graphite au madini ya kinywe. Madini haya yanatumika kwa ajili ya kutengeneza betri zetu za simu, yanatumika kwa ajili ya kutengeneza kalamu hasa zile za risasi risasi, zile za pencils, yanatumika kwa ajili ya kutengeneza baadhi ya component kwenye ndege, betri za magari, ni isere ya madini kwa sasa. Ni madini ambayo yanahitajika sana. Na sisi tuna reserve kubwa sana ya graphite, na mpaka sasa hivi tumepata makampuni mawili ambayo yanataka kujenga migodi, lakini kampuni ya kubwa ya kwanza ni Uranex ambayo ni kampuni ya Kiaustralia kule Ruangwa. Tumeshafanya fidia kwa wananchi zaidi ya bilioni 7 zimelipwa, na sasa hivi wako hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mgodi. Wananchi waliondolewa baadhi ya maeneo yale na wanakuwa relocated maeneo mengine kwa watajengewa nyumba, watawekewa na huduma zote muhimu. Kuna kampuni nyingine ndogo inaitwa Paco Gems na yenyewe pia imepata eneo huko huko Ruangwa. Maeneo yote haya maana yake ninaposema wamepata kila kitu kishakamilika na kiwango cha madini kujulikana na wao kwa kulizika kwa maana ya kuanza kujenga migodi. Lakini tuna kampuni nyingine ambazo zinafanya utafiti na zenyewe zinalizika kwa mwenendo, kwa sababu huwa zinatupa taarifa eneo la Lindi vijijini, maeneo yanaitwa Namangale huku Lindi vijijini. Nadhani ni magharibi, nadhani magharibi mwa Lindi hapa tulipo. Na kwenyewe kuna potential kubwa sana ya madini. Kwa hiyo madini ya graphite tunayo mengi sana katika mkoa wetu. Lakini tuna madini ya jasi ambayo pia yako kwa wingi sana hasa katika wilaya ya Kilwa. Yako kwa wingi sana madini ya jasi, na hata mkipita maeneo ya Kiranjeranje hapo mnaweza mkaona, mtaona kama mawe kama nini, lakini ndio madini yenyewe ambayo yanatumika. Tuna madini ya chokaa, tuna dhahabu, na dhahabu ya kwetu inaokotwaga tu juu juu. Maeneo ya Nachingwea wakati fulani unakuta watu wanajaa sana. Hata mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na watu wengi sana, shughuli wanazozifanya wanatafuta dhahabu. Na hasa kipindi cha mvua, yani wanapataga dhahabu, hawaendi chini, wanachimba chimba tu wanaokota dhahabu. Sasa lile eneo tumewaambia wenzetu wa madini, hebu walichunguze vizuri na tuone kwamba linaweza ikasaidia, lakini nasemekana kuna reserve kubwa tu ya madini ya dhahabu ambayo kama nilivyosema hayajachimbwa vizuri sana, lakini nadhani na maeneo ya Liwale. Tuna madini ya makaa ya mawe ambayo yametafitiwa, lakini pia inaonekana na yenyewe tunayo katika mkoa huu wa Lindi. Unaweza kusema na madini mengi mengine, madini kama nickel, madini ambayo ni muhimu sana pia yanapatikana katika mkoa wetu. Ukiachilia mbali madini mengine yanayotumika kwa ajili ya shughuli za ujenzi, mchanga, si kokoto na vitu gani, viko pia kwa wingi sana katika mkoa wetu wa Lindi. Yako madini mengi. Na kwa sababu pia nitapenda mtaonana na wataalamu wetu RMO, Regional Mining Officer, anaweza kawapa profile nzima ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kwa ujumla potential ni kubwa sana, lakini ni eneo ambalo pia halijawekezwa kwa kiwango cha kuridhisha sana. Kwa hiyo unaweza kuona hata jukwaa hili tunaloliita, maana watu wakija hapa habari watakazoelezwa hawataziamini kama ni za mkoa wa Lindi, lakini ndio tulizo nazo katika mkoa wa Lindi.